Rais William Ruto anapoendeleza msimamo wake mkali kuhusu mahakama kutokana na ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
This program is not stoppable. This program is unstoppable. Ama namna gani jameni? Tujenge hii mradi ama twende tuongee na kuhongana kotini? Tujenge? Tuendelee? Unasema tuendelee? Na wale watu wako kotini? Eh? Tuwaambie mambo ni mangapi?
Leo amezindua ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika kaunti ya Uasin Gishu, hasa eneo bunge la Kapseret na kijiji cha Kapsuswa. Akizindua ujenzi huo, rais amewapa ujumbe wanaoelekea mahakamani kupinga ujenzi wa nyumba za bei nafuu, akisema,
Mimi nataka niwaambie wale wako kotini na watusikie mapema. Wale watu wameenda kotini, mimi nataka nikuzungumze na wao. Nyinyi ambao muko kotini, muko na kazi, watoto wenu wako na kazi. Nyinyi hamujawahi kulala njaa, nyinyi hamujapiga lami mpaka kiatu ikakatika kwa sababu unatafuta kazi, alafu unaenda kotini, unanunua wakili, unapeleka kotini, unaongana ati hii kazi isimame, hawa watoto wa Kenya wengine wakae bila ajira. Mimi nataka niwaambie hawa watu wako na Mungu na wako na mimi, tutapambana na nyinyi.
Sasa hii mpango yake ya housing ya kutafutia vijana kazi, wamepanga njama pale kotini kujaribu kuzuia. Mnataka iendelee ama isiendelee? Rais, sisi tuna encourage wewe, wenye kukuandika kazi ni hawa, hawa ndio matajiri wako, hapana watu ya kotini. Matajiri ya rais ni nani? Muna
Rais pia ameibua madai ya kuwa kuna wale wanaomtaka atenge pesa kwenye bajeti za kuwahonga wanaoelekea mahakamani, akisema katu hatakubali ila atahakikisha wanaumaliza ufisadi mahakamani.
Wengine wananiambia ati kwa sababu ile serikali ilipita ati walikuwa na budget ya kuhongana kotini, ati mimi niende nitengeneze budget ya kuhongana kotini. Mnataka ati pesa yenu itumike ati kuhongana kotini? Ah, hiyo kazi haiwezi bwana, haiwezekani. Hakuna budget itatengenezwa ya kuhonga mtu yeyote kotini. Badala ya kuhongana kotini, sisi tutamaliza ufisadi kotini, kwa sababu kotini is supposed to serve the people of Kenya. Mahakama ni wafanyikazi wa wananchi wa taifa letu la Kenya.
Kando na hayo, amesema ijapokuwa mahakama ni huru, uhuru huo haupaswi kuwa kikwazo cha kuwanyima Wakenya haki, hasa zile za kimsingi.
We respect the independence of institutions, but that independence does not extend to sabotage the public interest. It doesn't extend to sabotaging and denying Kenyans their constitutional right under Article 43 that guarantees them social and economic rights. Any institution that undermines the delivery of constitutional rights, social and economic, to the people of Kenya is undermining the constitution. And to all that extent, I want to say we are going to make sure that all of us respect the sovereignty of the people of Kenya.